Kwa hakika penye nia pana njia. Na ripoti kutoka Isenye, Serengeti, Mara, Tanzania. Jina langu ni Prince-Ema na hii ni Serengeti TV. Halmashauri ya kijiji cha Iharara-Isenye kwa kushirikiana na bodi ya shule ya msingi ya Iharara pamoja na wadau wapendao maendeleo Grumet Fund Tower na majirani wapendao maendeleo katika maeneo hayo, hii leo wameshirikiana katika harambee kwa ajili ya ukarabati wa majengo ya madarasa katika shule hiyo ya msingi Iharara. Hakika ilikuwa ni tukio la aina yake, ikiwa ni pamoja na kuunga juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa pamoja mweza kuchangia mamilioni ya fedha kwa ajili ya ukarabati wa majengo hayo. Fuatilia tukio hilo mpaka mwisho. Jina langu ni Prince-Ema.
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Timotheo Martin Hado, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Iharara. Shule ya msingi Iharara ilianzishwa mnamo mwaka 1976. Shule ya msingi Iharara ina jumla ya wanafunzi 1051. Shule ya msingi Iharara inakabiliwa na changamoto kadha wa kadha ikiwemo uchakavu wa miundombinu. Baada ya kulibaini hilo, tuliweza kuwashirikisha wadau wetu wa karibu ambayo ni serikali ya kijiji pamoja na uongozi wa kata, ndipo tukakaa chini na kujaribu kutazama hili swala kwa uwanda mpana kwa kualika harambee ndogo kwa ajili ya ukarabati wa shule yetu. Shule yetu ina uchakavu wa miundombinu ikiwemo vyumba vya madarasa, hasa sakafu pamoja na kuta za nje. Hivyo basi, kupitia hii harambee tumeweza kualika wadau mbalimbali wakiwemo Grumet Fund pamoja na wadau ambao ni wafugaji katika kijiji cha Iharara ambao tumeweza kualika waje kutusaidia kutuunga mkono juhudi za Mheshimiwa mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina naitwa Juma Mrimi, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Iharara. Kijiji cha Iharara ni kijiji kinachopatikana pembezoni mwa hifadhi ya Serengeti ambapo ni pori la akiba la Grumeti, lakini kipo kata ya Nagusi wilayani Serengeti mkoa wa Mara. Nyuma yangu ni darasa. Ni darasa miongoni mwa madarasa shule ya msingi Iharara ambayo ndilo chanzo cha sisi kuweza kufika hapa. Madarasa haya ni madarasa ya awali kabisa ambayo yalianza kipindi shule inaanzishwa. Sasa mpaka kufikia hatua hii tayari tumeona yameanza kuchakaa. Sasa awali kabla hatujafika hapa, sisi kama halmashauri ya kijiji tulikuwa na mpango wa kuanza kukarabati madarasa haya na ikiwezekana pia kuweza kuongeza mengine kwa kushirikiana na wananchi ili tuone namna ya kuweza kuboresha mazingira ya elimu. Kwa hiyo kwa kuanza tumeona tuanze na madarasa manne. Madarasa haya kama yanavyoonekana hili, tutaanza nayo kwa kuyapiga sakafu, tunawekea sakafu, tutayapiga lipu na tutahakikisha tunaweka madirisha mazuri na kupaka rangi mabati.
Kwa majina naitwa Esther Hamisi, nimetokea shule ya msingi Iharara. Nawashukuru wadau mbalimbali waliokuja kudhamini katika maendeleo ya kujenga shule yetu, na sisi wanafunzi tunaahidi kusoma kwa bidii. Asanteni.
Kwa majina naitwa Joel Daniel Gama, nasoma darasa la sita shule ya msingi Iharara. Tunawashukuru wadau waliojitolea kwa ajili ya kuturekebishia shule yetu, na sisi kama wanafunzi tunaahidi kusoma kwa bidii ili tuje kuwa watu katika vitengo mbalimbali.
Kwa majina naitwa Rebecca Kerongo Kiangwi, ni afisa elimu kata ya Nagusi, ambao miongoni mwa shule ninazoziongoza ni pamoja na shule ya msingi Iharara. Niwakaribisheni wote kwa sababu mimi ni mwenyeji sasa. Niwakaribisheni wote katika hafla hii ambayo ina lengo la kujenga kile kitakachotusaidia katika kizazi chetu kinachofuata. Tunafahamu elimu ni uwekezaji, na nishukuru sana kwamba wananchi mmeitikia, mpo, naona wafugaji wapo, naamini tutalifanya jambo letu. Mungu awabariki sana.
Ndugu mgeni rasmi, halmashauri ya kijiji kwa upande wa elimu kwa mwaka 2020 mpaka kufikia 2023 tumefanikiwa kujenga nyumba mbili za walimu, Matundu 10 ya vyoo vya wanafunzi, ununuzi na ukarabati wa madawati zaidi ya 100 kwa kushirikiana na viongozi, wadau mbalimbali pamoja na wananchi. Tumefanikiwa kununua mashine ya kudurufu photocopy machine yenye thamani ya shilingi 1,500,000 ambayo inatumika mpaka sasa. Tumefanikiwa kuhamasisha zoezi la chakula shuleni ambapo sasa wanafunzi wanapata uji kila siku shuleni pamoja na ujenzi wa jiko. Hayo ni mafanikio ambayo tumeweza kuyafanya. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio yote hayo, tumekuwa na changamoto ya uchakavu wa miundombinu ya shule kama vile madarasa kubanduka sakafu, jambo ambalo linatengeneza vumbi kwa wanafunzi wanapokuwa darasani, uchakavu wa mbao za kuandikia, milango, madirisha pamoja na madarasa kukosa lipu hasa upande wa nje, jambo linalopelekea kuta za madarasa na msingi kumeguka. Pia tuna upungufu wa nyumba 17 za walimu, upungufu wa madarasa 13, vyumba vya madarasa 13, upungufu wa matundu ya vyoo vya wanafunzi na tundu moja choo kwa ajili ya walimu, upungufu wa madawati 82, upungufu wa walimu 13 kulingana na idadi ya wanafunzi waliopo shuleni.
Na hususan Grumet Fund kama shirika lisilo la kiserikali lina wajibu mbili tu. Wajibu ya kwanza ni kuisaidia serikali kuhifadhi wanyamapori, na ndio maana kila tunapokwenda tunakuwa na wenzetu kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Na leo tuko na mtu kutoka Ikorongo, lakini tuko na mtu mwingine kutoka Kanda. Ninaomba tuwapigie makofi kidogo. Lakini jambo la pili ambalo ni wajibu wetu ni kuhakikisha kusaidia wananchi wanaoishi pembezoni mwa maeneo yaliyohifadhiwa, kwa maana ya mapori ya akiba Ikorongo Grumeti pamoja na eneo la wananchi la Ikona WMA ambalo liko kule maeneo ya Nata ambayo inaundwa na vijiji vitano. Na lengo letu tunaamini uhifadhi bila kushirikisha wananchi huo sio uhifadhi. Na ili wananchi waweze kuhifadhi ni lazima waone matokeo chanya ya uhifadhi. Na ndio maana leo baada ya kuongea na mwenyekiti wa kijiji pamoja na mtendaji wake na wakatoa changamoto zilizoko katika shule hii, niliwaelekeza nini cha kufanya. Mwenzangu alikuja kwenye mahafali mkaweza kurezi mifuko 25, lakini bado tukasema hapana, lazima na sisi kama Grumeti tuingie. Tukaingia kwa mujibu walihitaji mifuko 30, lakini nikamwambia mtendaji ongeza ifike mifuko 40. Na hatukuishia hapo, wakawa na mtendaji akaniambia, bwana, ukinipa tu bando moja la mabati kesho ninaezeka ofisi. Nikamwambia basi nakuletea bando moja ambalo limekuja hapa. Ili mwisho wa siku serikali ya kijiji, kwa kweli ofisi mliokuwa nayo pale iko kwenye hali ambayo sio nzuri. Muwe na sehemu nzuri kama ofisi ya kijiji kukaa, mfurahie kutumikia wananchi. Ninaamini baada ya hapo tulipokuwa ofisini, Mheshimiwa mtendaji, tulitoa na sisi wengine tukasema hii ilikuwa ni ya Grumeti. Sasa wakati utakapofika kuna yale ambayo tuliokuwa tumeahidi, kila mmoja mmoja.
Tuwekeze kwa watoto, na kuwekeza kwa watoto ni kwenye elimu. Lakini tukikaa kwa ajili ya kuchunga ng'ombe, kuna siku upepo utapita. Sisi nyumbani kwetu, mimi wakati nazaliwa nilikuta baba ana ng'ombe wengi, lakini mwaka 97, 98 mzee alipoteza robo tatu ya ng'ombe tulizokuwa nazo kwa sababu ya elimu. Kwa hiyo niwaombe kwa wafugaji ambao mnafuga, mahala sahihi ambapo hukosei ni kuwekeza mtoto kwenye elimu. Siku moja tunazungumza na mtu mmoja, namwambia nina kijana, akaniuliza, mheshimiwa, ana elimu gani? Nikaona aibu. Lakini juzi juzi Nina mtoto wa dada kasoma mambo ya fedha. Nilipokuwa nikizungumza na mtu akaniuliza ana nini, nikasema ana degree. Saizi ni manager benki. Sipige makofi. Kwa hiyo nilichomwambia na kwenda kuifungua kata. Kata imefunguka. Leo hata mwenyekiti wa kitongoji akipiga simu Grumeti gari itakuja, ili maadamu asiseme uongo. Hayo yote ni matunda ya Chama cha Mapinduzi kuwa na mwakilishi wa wananchi mzuri ambaye anajali mahusiano. Mimi Grumeti huwa sibishi hodi. Siku nikijisikia kwenda na afika tu Nata, alafu napiga simu, niko Nata, nimekosa usafiri, gari inakuja inanipeleka huko juu. Lakini washamba wapo, washamba yaani wakiona gari ya Grumeti huwa wanakuwa na mawazo yao, lakini tunapokuwa na shida tunataka Grumeti. Iharara we, Iharara we, hakuna mahali popote, narudia, hakuna mahali popote ulimwenguni, yani mtu aliyeweza aliyetekeleza kwa yeye tu bila kuhitaji watu wengine. Hata Amerika hawafanyi hivi. Hata Amerika wale watu walioendelea, ukitaja Urusi, Uchina na kadhalika, lazima kuna watu wanawasaidia. Leo Grumeti tunapozungumza kwenye ukanda huu wa Grumeti, ukiondoa vijiji vile vitano ambavyo vinaunda WMA, kijiji na kata pekee, yani kata pekee kwenye Grumeti kwa kata zile sita tulizonazo, watu wanaoifaidi Grumeti ni kata ya Nagusi. Tuwapigie makofi. Kwa hiyo ndugu zangu, niliposema naifungua kata sikukosea, nilikuwa na maana sahihi. Hata baada yangu atakayekuja atakuta mambo yako vizuri, anatembea kwa kujidai, labda aje na ukiritimba wake aharibu, na gharama ya kujenga ni kubwa.
Kuwepo na mtu anayerekodi. Naomba kuwepo na mtu anarekodi, anaitwa Mwishawa. Kwa hiyo kwa niaba ya kijiji nitaomba mwenyekiti wa kijiji uendelee kuwasiliana naye ili ujue namna gani mtakayopata mifuko hiyo. Sasa kabla sijaja kwenu, wanasema mgeni aje mwenyeji, si ndio eh? Haya, sasa kwa sababu nina wakubwa zangu, waga tunaanzaga kwa protokali sisi. Tunasema jambo afande, alafu unashusha kidogo. Niombe sasa, sitaki nianze na watu wa halmashauri. Nyie ni wakubwa sana, lakini kuna wakubwa pia wahifadhi wenzangu. Nianze na nyie kwanza ili tuwachemshe maji, birika lichemshe ili tutakapomtupa mtu apone, si ndio eh? Haya, naomba kwa
Kama nilivyosema, ukienda mtu amefiwa halafu halii, na wewe hautalia, si ndio? Sasa na mimi nalia kwa mifuko minne.
haya, asante sana.
Tunajitolea kutoa 100,000.
Haya, 100,000, tunashukuru sana jamani. Hayo makofi ni ya wivu. Afadhali.
Nikwambia ukishatoa ahadi usikwepe njia.
Ehe. Sawa sawa.
Maombi hayo yamefanya kazi.
Asante. Haya jamani.
Waisenye safi.
Jamani, Waisenye inawezekana wanakuja na vitu vikali.
Bwana, sisi mpaka sasa hivi tumechanga mfuko 5 ya sementi na itapatikana kufikia tarehe 1, na pesa taslimu keshi mkononi shilingi 20,000 na deni ahadi ya pesa shilingi 8,000 ambayo itakuwa imekusanywa ndani ya huo muda.
Ehe. Mifuko mitano. Ehe. Ehe. 8,000. Asante sana, ni makofi jamani, makofi.
Natoa kama ifuatavyo Wasukuma walivyochapa kazi.
Karibu.
Kama watashinda wengine, wamuombe Mwenyezi Mungu sana.
Haya, sawa. Sawa.
Wasukuma wamepata mifuko 6 ya simenti.
Ehe.
Pia Wasukuma wana 10,000 ya keshi.
Ehe.
Wasukuma wana 10,000 pia ya ahadi.
Ehe. Haya bwana.
Wamenishika mkono. Wa kwanza ni Injinia Zuberi wa halmashauri, mifuko miwili
Asante.
atamkabidhi mtendaji.
Jamani, makofi tafadhali.
Wa pili huu ataufuata ama atauleta pia yeye huyo huyo ni fundi barozi, kuna anajenga pale Chief Sarota mifuko miwili
Asante sana.
ambao mimi mwenyewe nitaufuata hapa ni wa Mheshimiwa Everine diwani yule wa viti maalum, yeye ameniambia mifuko miwili, akitoka kikao yuko mgumu.
Asante.
Lakini Mtaki yule wa M-Pesa amenipa mfuko mmoja, nitautoa keshi.
Asante sana.
Emmanuel Sindoya mifuko miwili nimekuja nayo, nadhani wamekwisha kuipokea.
Asante.
Lakini nikiwa hapa nilikuwa na chati na Daktari Kebwe, ameniambia mwisho wa mwezi atatuma shilingi 100,000.
Asante sana.
Lakini na mimi hapa ni muunge yule aliyekuwa mgeni rasmi ya Mtaki 25,000 hii hapa.
Asante.
Lakini na ya kwangu sasa, na mimi sitaki ahadi, nataka hapa hapa hii hapa keshi shilingi 50,000.
Asante jamani, makofi.
Kwa majina naitwa Rebecca Kirongo Kiangwi, ni afisa elimu kata ya Nagusi, ambapo shule ya msingi hapa tulipo, shule ya msingi Iharara ni miongoni mwa shule ninazoziongoza. Mimi nimefika hapa mwaka jana nikaona shule hii ilikuwa na changamoto ya miundombinu. Sasa kwa mwaka huu mwaka jana tukashughulika na habari ya kupata photocopy mashine na madawati, lakini kwa mwaka huu tumeona tushughulike na changamoto ya miundombinu ya vyumba vya madarasa. Kama unavyoona hali sio nzuri, vyumba vimebomoka, vingine havina sakafu, vumbi, ndipo hamna madirisha, watoto wanapita tu huku na kule. Kwa hiyo tukaona tutafute namna ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tusisubiri tu kupewa hela na serikali, lakini ile hela inayokuja na sisi tutafute wadau mbalimbali ili waweze kutusaidia. Kwa hiyo ndio maana tumeanzisha hii harambee kupitia serikali ya kijiji, tukapata wadhamini kutoka Grumeti. Grumeti nao wametuunga mkono kwa mifuko 40. Tukasema wanapoleta na sisi tutafute watu wengine kwa siku ya leo ili tuweze kuunga mkono pale walipoleta. Kwa kweli jambo hili limekuwa na ufanisi sana siku ya leo. Tumepata mifuko 166 ahadi, lakini mifuko 50 ambao ni tayari iko store, na tumepata shilingi 692,000 keshi ambayo tutaitumia kama hela ya fundi, japo haijakamilika lakini tutaongezea. Lakini pia tumepata ahadi ya shilingi 1,109,000 ya fedha hizo. Lakini pia tumepata ahadi ya grili moja, na kulingana na michango inavyoendelea basi tunaendelea kuhamasisha wananchi wengine na wadau mbalimbali watakaowiwa kutusaidia kuboresha miundombinu ya shule hii. Lengo ni kufanya mwanafunzi afurahie mazingira ya kujifunza, ili anapojifunza, anapokuta mazingira ni rafiki, anapenda kuja shule. Kwa hiyo tutapunguza swala la utoro, lakini pia tutainua kiwango cha taaluma.
Asante. Majina yangu naitwa David Nicholas Mwakipesile, ni meneja ya mahusiano katika shirika lisilo la kiserikali la Grumet Fund ambalo liko mkoa wa Mara. Leo tumekuja hapa kuwashika wenzetu wa kijiji cha Iharara ambacho kinapatikana katika wilaya ya Serengeti. Tumekuja kuwashika mkono kwa kuchangia vifaa kwa ajili ya ukarabati wa shule. Sisi ni wadau wakubwa wa maendeleo hususan katika nyanja ya elimu na mambo mengine katika wilaya ya Serengeti na Bunda. Na katika shule hii leo, pamoja na kwamba mnaona uchakavu mkubwa wa majengo, tumeweza kwa sisi kama Grumet Fund kuchangia mifuko 40 pamoja na mabati 12, lakini pia kutoa fedha shilingi 500,000 kwa ajili ya kusaidia kutengeneza grili wakati wa utengenezaji wa madawati wa madarasa. Lakini pia nishukuru wananchi ambao wamejitokeza na kutoa vifaa mbalimbali, na pia watumishi wa Grumeti ambao na wao baada wameona kwamba kuna haja wao kama wao kuchangia baadhi ya vifaa kwa ajili ya kuunga mkono Juhudi za serikali kwenye kupambana na changamoto za elimu katika nchi yetu. Kwa hiyo niendelee tu kuwaomba wananchi wa kijiji cha Iharara pamoja na vijiji vingine ambao hususan wanaoishi pembezoni kujitokeza katika kuchangia maendeleo. Wanasema wahenga, kidole kimoja hakivunji chawa na umoja ndio nguvu. Tunatamani wote tuungane pamoja tusaidie kutatua changamoto za elimu. Ni nyingi, lakini ninaamini kwa muunganiko mzuri kati ya wadau pamoja na serikali yetu na wananchi tunaweza tukaleta maendeleo zaidi yenye tija katika tasnia ya elimu. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini pia nitoe wito pia kwa wananchi ya kwamba hii michango tunayoitoa ni faida ambazo zinatokana na uhifadhi. Kwa hiyo niombe wananchi tuendelee kuungana kukemea vikali changamoto zote za ujangili, lakini pamoja na kuharibu mazingira. Hebu tuwe wahifadhi na tusimame katika kutetea mali asili hizi ambazo zinatuletea tija katika nchi yetu.
Majina mimi naitwa Mheshimiwa Mapinduzi Amos, diwani wa kata hii ya Nagusi. Binafsi kwanza nishukuru kwa jambo hili ambalo leo tumelifanya katika jamii yetu. Wajibu wa wananchi ni kujiletea maendeleo wao wenyewe. Sisi serikali kwa upande mwingine ni kama wahamasishaji na wasimamizi. Kwa hiyo nitoe rai kwa viongozi wa serikali, viongozi wa taasisi mbalimbali na chama kwa ujumla, tuendelee kuhamasisha wananchi kushiriki shughuli za maendeleo kwa nguvu zao na kwa kuchangia pia. Lakini pamoja na kuchangia, lazima wasimamie miradi hii, wajue kwamba ni ya kwao.
Kwa majina ninaitwa Jonja Sogorera, ni mwanakijiji lakini pia ni mwanafunzi muhitimu wa shule ya msingi Iharara miaka 13 iliyopita. Ninashukuru sana kwa hiki ambacho kimefanyika leo chini ya uongozi wetu wa serikali ya kijiji, shule ya msingi Iharara, lakini pia wadhamini wetu na wahisani wetu Grumeti Fund. Tunashukuru kwa kile ambacho wamekionyesha. Niwaite tu wanakijiji wa kijiji cha Iharara na kata Nagusi kwa ujumla, tutambue kwamba mbali na kuwa serikali ina sehemu ya kufanya katika kuboresha miundombinu ya shule zetu, lakini pia nasi kama jamii tuna nafasi ya kufanya, kwa sababu serikali pia inapoona mwamko wa wanakijiji na jamii kwa ujumla kwenye uboreshaji wa miundombinu ya shule tulizonazo na vyanzo vingine vya kiuchumi na mambo mengine ya kijamii, wanapata shauku na kuiwa zaidi kuweka mkono wao. Hivyo ninaomba tu kuwaita wanakijiji cha Iharara na Nagusi kwa ujumla kama kata na uongozi wetu, tuzidi kuiwa na kuhamasisha wananchi wote kwa ujumla. Sisi kama wanafunzi na mazao ya shule ya msingi Iharara tunanufaika na kufurahi kwa hiki ambacho wadau wetu wa Grumeti Fund wanafanya na wadau wengine mbalimbali kama wakiwemo TAWA na wengine wengi. Asanteni.